Hello Africa, karibuni tena katika kipindi chetu cha The Trend Show. Ni juma lingine tena. Of course, bado tuko majumbani kwetu. Mi leo nimependeza sana na nimevalishwa na mdogo wangu kipenzi Anita Mwiru. Hii inaitwa Intimate by Nizuri. Mnaweza mkaenda kwenye peji zake mkaoda na nyinyi mkapendeza kama nilivyo mimi nikiwa nyumbani. Yaani hapa nikitoka hapa naenda nalala hivi hivi. Hata makeup story. Anyways, ni mimi mtangazaji wako Cynthia Masasi Mzirai.
Mambo vipi, habari zenu? Mimi hapa naitwa Anita Mwiru, nafurahi kukutana nanyi juma lingine tena.
Hello, what's up? Naitwa Mimi Mars. Leo ni siku amazing kabisa. I'm feeling good. Actually, I'm feeling sexy. Asante sana Intimate by Nizuri. Leo tuna mgeni mwingine na as you can tell we all look sexy tonight because they call him the lady man. Like, yani ni lovely kabisa. Ni
Vazi kwa hiyo linahusika, vazi linapendezesha.
yani kabisa, yani kakaribishwa vizuri.
Nakapendeza sio mchezo.
Sijui kama unanielewa. Yani very amazing. Okay, mgeni wetu siku ya leo is none other than Tommy Flavour. Uko poa mzima?
Karibu sana, karibu sana.
Niko poa kabisa, sijui wewe.
Karibu sana, tumeshukuru kwa kuja kwenye The Trend Show. Ehe, ewala.
Umpendaye hajambo.
Wote wazima, wote wazima.
Mnazingatia
Wanazingatia
Tunazingatia.
zile tulizoambiwa na Wizara ya Afya, kunawa mikono, sanitize.
social distancing vipi? Kuna distance kweli hapo?
Hata vipi sasa, hiyo inakuwaje?
Cynthia, hapo unataka ugomvi.
Eh?
Kwa wale ambao hawajamfahamu Tommy Flavour, naomba utueleze kidogo Tommy Flavour ni nani, jina lako halisi na journey yako ya muziki kiufupi tu, ili watu wawe up to speed ili tuweze kuendelea salama.
Okay, Tommy Flavour ni msanii kutoka Kings Music ambaye si msanii tu wa kuimba, lakini ni mwandishi pia, ni producer, ni composer. Na historia yake ya mziki kidogo ilianzia nyuma kama miaka 6 hivi iliyopita nyuma, ambapo nilisoma chuo cha mziki kwa miaka 2 and then baada ya hapo nikasainiwa katika lebo ya ambayo inaitwa BKH kwa miaka 4, then baada ya hapo ndo nikasainiwa sasa Kings Music.
Umenijibu swali langu, maana nilikuwa nataka kuuliza Tommy Flavour amekuwa signed katika lebo ngapi, because mara nyingi tumekuona ukifanya kazi na watu tofauti tukihisi kwamba umesainiwa chini yao. So I think umenisaidia kwa kujibu hilo swali, though bado na maswali mengi kuhusu watu ambao umefanya nao kazi, but I think tungeweza kuendelea kusikia kutoka kwa Cynthia na Anita wana maswali gani kutoka kwao pande zao kwako.
Yeah. Kabisa.
Yeah. Ilikuwaje ukasign na Kings Music? Kwa nini sio lebo nyingine yote?
Nahisi ilikuwa ni connection tayari ipo kwa sababu mimi nilikuwa najuana na Naomi. Naomi alikuwa ni rafiki wa karibu wa Alikiba na akina Chidi, Kili, manager mwenyewe wa Alikiba, Aidan, tulikuwa tuna connection nzuri. Kwa hiyo wale watu wote walimpa ushawishi mkubwa Ali kuweza kugundua na kitu na kuwa na ile hamasa ya kufanya kazi na mimi pamoja, either kunisign au kufanya kazi kawaida. Lakini tunashukuru Mungu tulifikia katika suluhisho la kufanya kazi pamoja ndani ya Kings Music. Yeah.
Unajisikiaje kusainiwa na recording company kubwa kama Kings Music? Kwa sababu Ali Kiba ni msanii mkubwa sana. Yani, how do you feel?
Mimi najisikia ni furaha kubwa sana na ni kitu kikubwa sana kwa sababu ni wasanii wengi sana wanatamani kupata opportunity kama hiyo, na ni nafasi chache sana naweza kusema, kwa sababu Alikiba ni msanii mkubwa, ana connection kubwa, ana experience kubwa. Kwa hiyo ni vitu vingi sana najifunza kutoka kwake, na ni mashabiki wengi pia anawapata, connection kubwa pia anapata.
Kwa hiyo naona mziki wangu unakuwa kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. So ni kitu kikubwa katika mziki wangu. Yeah.
Okay, na Ali hana wasanii wengi kwenye Kings Music. Najua yeye anajiamini sana na ni mzuri sana kwenye vocal Alikiba. Mpaka akusign lazima I think uwe a very good vocalist. Na wewe tunavyosikia na sound yako tunajua hicho ndo kilichomvuta yeye mpaka akakusign wewe. I know that excitement kama msanii kwamba mtu amekukubali, yani ile vocal zako sio za kawaida. Fans wako uliwapa baada ya kuwa signed na Kings Music, unadhani umepata more fan base than before au vipi?
Of course nilipata fan base kubwa kwa sababu kabla hata sijaachia wimbo, followers wangu waliongezeka kutoka pale nilipokuwa, na wakaongezeka zaidi. Kwa hiyo kipindi chote wakati watu wanasubiria kazi nilipata mashabiki wengi sana, na wengine hata hawakuwahi kunisikia lakini walipata kusikiliza nyimbo zangu ambazo nilifanya nyuma, umeona. Lakini hao mashabiki wote nilipata kutokana na kutambulisha kwangu Kings Music. Yeah. Kwa hiyo naweza nikasema nimepata mashabiki wengi kupitia Kings Music. Yeah.
Na umaarufu pia ina maana, kwa hiyo umaarufu wako ukaongezeka zaidi, si ndio? Okay, mi ningependa kujua obviously kwa kuwa signed kwenye a record label kama kubwa kama hiyo ya Alikiba, na obviously inakuja na challenges zake, lakini kwenye segment labda mimi focus kidogo kwenye umaarufu, yani imekuongezea nini au nini umefaidika, yani umepata faida gani toka ulivyokuwa signed on, na kuna labda deals umeshaweza kuzipata au uko katika mazungumzo perhaps, and kuna utofauti gani ambao wewe mwenyewe personally sasa ambao unao experience? Je, yani huo umaarufu uliokuja ni kwamba unajua sasa hivi kwa sababu obviously unavutia, muonekano nini, umetupia shades zako nini hapo na pale, kwa hiyo obviously mabinti wameongezeka katika ku acknowledge perhaps. Umeiona sasa hivi, je, ni is it more challenging? Yani imekuweka kwenye position ambayo inakuwa unajiuliza wewe mwenyewe, should you go ahead and entertain hiyo fame unayoipata, au bado kwa sababu ya labda malezi yako pia umeweza kuwa grounded na kusema hii ni part and parcel ya safari yako?
Mi naweza nikasema kila kitu ambacho mi nakutana nacho naweza nikasema nilishakiona nyuma, kwa sababu huwaga najuaga safari yangu nitaenda wapi, nitakutana na nini, na sijui nitafanya na nani, lakini huwaga najua kwamba safari yangu ni vitu fulani nitapitia. Najua kuna kipindi itafika labda kuna skendo si nzuri itatokea, either nimetaka au sijataka. Hiyo ndo maana umaarufu. Kwa hiyo hivyo vitu vyote nilikuwa nimejiweka tayari navyo, na haikuwa imeniletea shida sana sana, labda positive movements ndo niliziona, na mpaka sasa hivi nafikiria pia kuanzisha brandi zangu za biashara. Kwa hiyo watu wategemee vitu vingi kutoka kwa Tommy Flavour.
Yeah,
Yeah.
Nice.
that's nice. Actually nimeona kofia zako umevaa wewe na baby.
Yeah. Yeah.
So sisi wengine ambao sio mababy tunaweza tukapata wapi hizi brands za Tommy Flavour kwa kweli, na zinauzwa kwa bei?
Bado sijazitoa rasmi. Hizi nilikuwa nimetoa kama samples kwa ajili ya kufanya interviews na nini na nini, lakini sikutegemea mara kwanza, kwa sababu sikuwa na idea ya kufanya biashara, nilikuwa nataka tu iwe brand yangu tu, nikienda sehemu navaa na nini. Kwa hiyo baada ya kuona jicho la upande wa pili, watu wengi wameulizia na nini, kwa hiyo nimeongea na management yangu na very soon iko tayari kwa ajili ya kufanya hiyo business iwe sasa official, na si tu kofia na mavazi mengine pamoja na product zingine zitakuja za Tommy Flavour. Yeah. Kwa hiyo
Tunaomba ladies wa The Trendy Show tupate hizi bidhaa please.
Kwa hiyo unafanya hizo Hizo products zako utakuwa unafanya, okay, kwa hiyo kwa mfano wewe passion yako ni mziki, si ndio? Na obviously your side hustle, your side business unataka iwe labda kwenye hiyo ya brand yako, kuikuza brand yako labda kwenye ndo kama anavyosema mavazi, kofia and kadhalika. Do you not itakuwa ni kitu you're passionate about au unafanya kwenye kuangalia maslahi na kukua kwa labda jina lako, sijui umenielewa? Yani kunakuwa, I feel like kuna utofauti wa mtu kufanya kitu kwa passion yake, kwamba atakuwa makini na atataka, like how we see Kanye West with his Yeezy brand, umenielewa? Yani ni kitu ambacho kimekuwa ni tofauti kabisa, ingawa it comes under Adidas, but it's brand yake, yani design zake zinakuwa za kipekee fulani hivi, na ni kitu he's passionate about. Kwa hiyo ameincorporate muziki wake na label yake and brand yake ya nguo kufanya kiwe kitu kimoja, but it's also driven behind passion na sio tu kwamba anataka kuikuza kama brand, sijui umenielewa? Kwa hiyo wewe kama wewe, hii utakuwa hiyo obviously umeandaa kofia na nguo, whatever, for the interviews etc, lakini kwa ukitaka kuikuza, will it be because ni kitu kingine ambacho labda isingekuwa for mziki, you would have invested your time kwenye kukuza brand hiyo, or it's just something ambao unaona kwamba you can make money from it kwa sababu ya response ya watu, mafans wako?
Okay. I think ni ndoto imetokea this time, sikutegemea kama this time inaweza kutokea, na hisi ndio ambacho kinachoendelea. Lakini tukizungumzia kuhusiana na biashara ya mziki, nakumbuka pia nilipata mafunzo kidogo kwenye chuo ambacho nilikuwa nasoma, na pia napenda sana biashara. Kwa hiyo haikuwa ni kitu idea mbaya au idea ya kunishtua au ni kitu kigeni sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nina moyo nacho toka zamani kwamba nikija kuwa mkubwa niwe na brandi zangu na nini na nini. Kwa hiyo haikuwa ni kitu kipya sana, lakini timing hii, wakati wa hii brand kutokea ndo nilikuwa sija imagine. Kwa hiyo naweza kusema kwamba nashukuru sana management. Kwa hiyo wamefanya kitu kikubwa sana na hivyo. Kwa hiyo watu wategemee hii brand itakuwa zaidi na zaidi ya hapa, na hata hizi kofia tulizokuwa nazo chache bado tunazidi kuziboresha zaidi na zaidi. Kwa hiyo watu wategemee vitu vizuri.
Najua unafanya music na una hiyo unakuza brand yako na unakuja na hizo products zako, lakini kwenye hii swala la hili janga linaloendelea duniani hapa la coronavirus, kwenye hii global pandemic, una shughuli gani unafanya? Kwa sababu I'm sure hakuna concerts, hakuna shows. Unaingiza vipi pesa? Yani umeelewa, unaingiza vipi pesa kama hujaanza kufanya members?
No, nasema exactly, yani kuongeza kwenye hiyo point yako na kabla hajaanza kuuza bidhaa zake rasmi. Yeah.
Yeah, yani unaingiza vipi pesa au unaishije ishi? Because najua unaweza kuwa una labda savings zako ambazo ulisha kuwepo nazo before, lakini kuna biashara nyingine yote ambayo unafanya kukusaidia sasa hivi kuendelea mpaka hii pandemic iishe?
Of course, kuna biashara zingine ambazo za kifamilia zipo ambazo tunafanya pamoja, lakini kwa sasa hivi kwa sababu mimi ndoto zangu, biashara yangu ambayo mimi nataka kuja kufanya baadaye, hata hizi ambazo nazianza sasa hivi, kuna nyingine ambazo na ndoto nazo kubwa zaidi ambazo sasa hivi ninazo, lakini nafikiri wakati wake haujafika. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni maisha tu ya kawaida kama watu wengine wanavyoishi, tunafanya biashara kawaida tu, tunaishi pamoja kawaida na familia na hamna kitu kingine ambacho cha music kusema kweli, kwa sababu labda useme upige hela kupitia YouTube au Sijui kwa njia ipi nyingine, lakini nafikiri labda hivi kuuza product na shows nafikiri very soon zitafunguliwa. Kwa hiyo mambo yatakuwa sawa tu, itaendelea tu kama kawaida. Yeah.
Tommy, usingekuwa mwanamuziki ungekuwa nani? Yaani unahisi ungekuwa nani?
Director, I think.
Okay. Kwa hiyo ungekuwa bado kwenye hivyo ya director wa nini? Wa music au movies or
Yeah, movies au music, lakini nafikiri sijui ningekuwa wapi, I don't know. Ningekuwa nafikiria sana nje sana.
kwa hiyo bado ungekuwa kwenye entertainment.
Yeah, kwenye entertainment because napenda sana entertainment.
Awesome. Umesema umekuwepo kwenye mziki for almost 6 years. Na personally mimi nimekuwa nimekuona, nimekufuatilia, umefanya kazi na wasanii kutoka Kenya, wasanii wakubwa sana kama Khaligraph Jones, umefanya na madirector wakubwa kama kina Jay Blessing. Nimekuona the last time tulikuwa tuna shoot Trendy Show, ulikuwepo wakati tunamhoji Ommy Dimpoz. Yani unakuwa kama unapata support kubwa sana kutoka kwa wasanii wakubwa kutoka nchini kwako na pia nje ya nchi yako.
Yeah.
Pia umeshawahi kufanya kazi na Vanessa Mdee na Maua Sama. So nataka kujua katika hiyo journey yako yote ya miaka 6, unadhani ni kitu gani labda kimefanya kwamba umeweza kufanya kazi na wasanii wakubwa kama wale, and then it's only till now that sasa hivi ile pace ya Tommy Flavour kujulikana ndo imeongezeka? Unaweza ukadhani ni umepata faida gani katika kufanya kazi na wale watu, na pia umejifunza nini kupitia experience hiyo, na pia unaweza ukawaeleza nini wasanii ambao pia bado wako katika journey, ambao wanaendelea kujaribu kufika sehemu ya mpaka kusainiwa na label kubwa kama wewe?
Okay, mimi nafikiri kila kitu ni wakati, kwa sababu hakuna kitu kirahisi, hakuna shortcut. Kwa hiyo hata mimi kipindi chote cha miaka yote, vitu vyote nilivyokuwa napitia ni sehemu ya mafunzo. Nilikuwa najifunza vitu vingi sana na nimefikiria hata nisingekuwa songwriter mzuri kama nisingefanya hit song kwanza kwa watu. Kwa hiyo kila kitu I mean, kimetokea kwa maana. Nisingekuwa producer pia, umeona. Kwa hiyo naweza nikasema nashukuru kwa vile vitu vyote vizuri vibaya nilivyopitia katika safari yangu ya kufanikiwa mpaka hapa nilipo. Yeah.
Nice. Awesome. Na unaweza ukashauri nini wasanii ambao nao wanakuja, ambao wanatamani nao wasainiwe kwa label?
Yeah.
Because I'm sure kwenye DM zangu mimi zimejaa, "Dada, tunaomba utusaini Mdee Music," nini nini. So I'm sure now na wewe sasa hivi tangia umeingia katika Kings Music, DM zako nazo zimeanza kubadilika kidogo. Kwa hiyo unaweza ukamwambia nini mtu ambao naye anataka kuingia katika journey hii ambao wewe umeshapitia na mpaka sasa umeingia Kings Music? Unaweza ukamwambia nini anayekuangalia sasa hivi?
Mi nachoweza kumwambia kwamba asikate tamaa, kukaza buti, kumwomba Mwenyezi Mungu, kuwa na nidhamu, ni vitu vya muhimu sana. Na mimi katika safari yangu hivyo ndio vitu ambavyo niliviweka mbele, kumwomba Mwenyezi Mungu, nidhamu na kufanya kazi kwa juhudi na kutokata tamaa. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo nawashauri kwa wale watu ambao ndo wanaanza safari, wajaribu kuvishikilia hivyo vitu na inshallah Mwenyezi Mungu atawafikisha wanakotaka kufika. Yeah.
Good. Mziki ni part kubwa ya maisha yako. Umeshafaidika sana kwenye mziki?
Bado kama vile inavyostahili kupata.
Of course, kwa sababu bado we ni mpya, yani kama umeingia tu 6 years ago, I'm sure you still have a long go. So, yani utafika.
Inshallah, inshallah.
Sasa because umeingia, bado ni mgeni na mpya, kitu kipi tofauti? Maanake it's a very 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 competitive industry. Unajua, yani kuna waliokuwepo, kuna ambao pia wametoka labda just miezi michache kabla yako tuseme, and wameweza kutoboa haraka zaidi, as you would put it. Kipi ambacho wewe utakileta ambacho ni unategemea kwenda kwa approach ipi? Umenielewa?
Kukuset wewe aside na wasanii wengine, na kufanya kwamba wewe unaacha mark yako kwenye hii industry kitofauti, maanake unaweza ukaja ukawa, yes, unajua unaimba, you do your bongo flavor and everything, lakini what style or kipi ambacho kitakuwa ni tofauti other than obviously kusema no, wapenzi wangu wakae wasikilizie mambo mazuri yanakuja, but hayo mambo mazuri ni what is it that's gonna be new ambacho hatujakiona, hatujakisikia, kwa sababu yeah.
Okay. Yeah. Nimekupata vizuri. I think kitu cha tofauti sana ni creativity, kwa sababu watu wote wanaimba, watu wote wanafanya video, watu wote ni wasanii. I mean nawazungumzia kati ya wasanii, kazi za wasanii wote tunafanya the same. Kwa hiyo kututofautisha kati yetu ni ubunifu wetu tunaofanya katika kazi. Kwa hiyo kama nitatengeneza kazi zangu tofauti na zitafanya vizuri, basi kile nilichokifanya nitaweka historia kwa watu wengine ambao wanakuja nyuma kwamba Tommy alishakuwepo msanii fulani anaitwa Tommy, alifanya hiki na hiki, kama sisi tunavyoona kwa kina Marijani Rajabu walifanya hiki na kile. Yeah. Kwa hiyo tunamzungumzia Marijani Rajabu kwa sababu ya utofauti wake, alichokifanya sio mimi nilichokifanya. Kwa hiyo hicho ndo kitu muhimu zaidi ambacho nitaenda kufanya katika Bongo Flava na kuifikisha mbali. Yeah, inshallah.
Cynthia alisema kitu kuhusu faida for now ambacho kimenikumbusha kitu kimoja. Kuna nyimbo yako ulifanya, I think almost a year back or two, sina uhakika, lakini mi nataka kuelewa kwa nini ile kazi yako ulipost kwenye page ya director. Like kwa nini ile video yako na ule wimbo wako ulipostiwa kwenye page ya YouTube ya director J Blessing na sio kwenye page yako wewe Tommy Flavour kama msanii? Hiyo imekuaffect vipi na ilikuwaje mpaka ukakubali video yako, wimbo wako wewe uwekwe katika page ya director na sio kwenye page yako wewe msanii?
Ah, yeah. Ah, okay. Ile kilichotokea ni kwamba kipindi kile kuna YouTube account nyingine nilikuwa natumia kabla hii. Kwa hiyo ilikuwa ina matatizo kidogo, na kwa kipindi kile nilikuwa nafanya kazi na J Blessing kama manager wangu kutoka Kenya. Kwa hiyo sikuona kama ni kitu kibaya kwa wakati ule. Kwa hiyo video ilivyotoka tukaweka kwenye akaunti yake, na baada ya muda kuna terms za kufanya kazi hazikuwa sawa. Kwa hiyo ndo hivyo, lakini siko na shida naye yoyote, tuko sawa. Na tuna mawasiliano tu mazuri. Kwa hiyo sijutii kwa kilichotokea sana, kwa sababu hata yeye mwenyewe kuna nguvu yake kubwa sana na support yake kubwa sana alinionyesha wakati nimeenda Kenya. Kwa hiyo namshukuru kwa kile ambacho alikifanya. Yeah. Kila kitu naamini kili happen for a reason.
Nachotaka kufahamu ni kwamba uliona kama umepata faida kwa yeye kuweka kazi yako kwenye page yako. Yaani mimi nataka uwashauri watu ambao pia, because kila mtu unajua akiwa anajaribu ku make it, hata mimi personally nilijaribu kuongea na watu mbalimbali tofauti, kwa sababu nilikuwa nahisi nikiongea na fulani akanisaidia kufanya hichi kitu itanisaidia mimi kufika mbali zaidi. Ushanielewa? So mimi nataka umueleweshe mtazamaji anayeangalia sasa hivi, umejifunza nini kupitia hiyo experience, na ni ili, because kufungua YouTube account is not hard at all. So I just want to know labda ilikuwaje kwaje, hata kama alikuwa ni manager wako. Mimi sijai kusikia mtu ambao kazi yake inaikuwa kwa page ya manager or anybody. Ni kitu gani kilikuwa kinakupitia muda ule ukiachana na urafiki na ukiachana na manager, because YouTube is so easy. So nataka utueleze in depth exactly what really really happened, ili hata mtu mwingine, unajua sasa hivi kuna watu wengi bwana wanadanganyana vitu, kwa sababu kila mtu anajua YouTube inaingiza hela. So nataka umfahamishe msanii mwenzako anayetaka kuja na kuingia kwenye game what they should avoid, because kama pale vile zile views tayari ina maana zile pesa zinaenda kwake na sio kwako, kwa hiyo kwako inakuwa sio faida. So Tueleze mistakes ambazo unadhani umefanya katika hii journey yako ya miaka 6 mpaka sasa hivi uko Kings Music, uko in the right place and you're doing
Okay. Mimi nachoweza kusema ni kwamba mimi investment yangu niliyoifanya kwanza ni mashabiki, kwa sababu msanii, mashabiki ndo wateja wako.
yeah.
Kwa hiyo hiyo ndo ni namba moja faida ambayo nilipata kutoka katika ile project, kwa sababu nje ya makubaliano yetu ya malipo na kila kitu na J Blessing, lakini kuna maisha mengine ya mimi na J Blessing, na kuna vitu vingi sana amenisupport na he's still like my brother. Kwa hiyo sikuona kama ni kitu kibaya, lakini kwa upande mwingine nilichukulia tu ni kama safari kwamba natoka sehemu hii moja nitakuja kuwa na akaunti yangu na nitakuja kuwa na toa video zangu kwenye akaunti yangu na zitakuwa zinafikisha tu viewers wengi. Kwa hiyo nilijua ile ni sehemu tu ya kupita ya mapito, lakini siichukulii in a negative way kabisa hata kidogo. Na uzuri ni kwamba anachoweza kuwashauri wasanii ambao wanakuja ni wanahitaji wao kujitambua, kuelewa thamani yao, najua kujua nini ambacho anakitaka. Mimi hata leo J Blessing anaweza kawa labda video yangu ipo kwenye akaunti yake, lakini nimefika hapa nilipo kwamba nimetengeneza heshima. Alinipa connection ya kufanya kazi na Khaligraph, alinipa connection Coke Studio, umeona, alinipa connection na wasanii wengi sana mpaka kukutana na P Square, umeona, zote zilikuwa ni connection zake. Kwa hiyo sina cha kumlipa kwa hicho. Kwa hiyo ni vitu vingi, huo ni urafiki wetu behind, lakini nachoweza kusema kwa nilichokifanya kimenifikisha hapa nilipo. Kwa hiyo ni vizuri mtu kujua safari yako na kujua thamani yako na wapi unataka kwenda.
Tommy Flavour, una mashabiki wengi sana, una wadau wengi sana wanaokuangalia, wanaokufollow. Wewe una keep up vipi na fan base yako? Unajua ile labda kila wiki ufanyie kitu fulani tofauti, hata kama sitoi wimbo, but how do you connect with your fans?
Mara nyingi labda niende live au sometimes kwenye comments au sometimes kuna wengine wapo kwenye magroup ya WhatsApp, tunapata nafasi sometimes ya kuzungumza. Lakini mara nyingi iko hivyo, yani mara nyingi ni comments au DM, yeah, kwa sababu mara nyingi sio kila shabiki naweza kukutana naye. Kwa hiyo mara chache tunakutana kwenye mitandao na tunapata nafasi basi tunazungumza kwenye kunishauri, wanapoona nini niongeze na nini nipunguze, nachukua. Yeah.
Okay, that's nice. Anyways, mi nina swali la kizushi.
Wewe tena huwezi ukaacha wageni salama, yaani hawawezi kuja kwa amani na kuondoka kwa amani.
WCB. WCB, ukipewa chance ya kufanya collab na mwanamuziki yoyote wa WCB, utafanya na nani?
Yoyote yule, mimi naamini katika uwezo wao wote wako poa na wanastahili.
Inabidi utajie labda fulani au
No, yoyote, mimi siwezi kusema fulani au fulani au fulani, kwa sababu mimi naamini wote wana uwezo, kwa sababu mpaka lebo yao ni kubwa, lebo yao inaheshimika.
wote wana uwezo mzuri.
Kwa hiyo hawezi kumsaini mtu ambaye yuko chini ya kiwango. Kwa hiyo mimi naamini wote wako na uwezo mkubwa sana. Yeah.
Okay.
Hapo hapo kuongezea kwa Cynthia kwenye swali lake la kizushi.
Yeah.
Maanake najua ikipita hii sekta sitaweza kuuliza tena. Mi nataka kufahamu ukiambiwa neno mwanamke ni nini kinakujia akilini cha kwanza kabisa?
Mwanamke katika upande upi sasa yani?
No, sio kwa upande wa kina mama wala nani, mimi naongelea mwanamke because mwanaume akishaambiwa mwanamke labda ni mwanamke ambaye yupo naye, you know, stuff like that.
Yeah.
Kwa hiyo ukisikia mwanamke automatically wala hata usiwaze, maana unapowaza unazidi kupoteza muda na unafikiria. So ukiambiwa mwanamke unawaza ni neno la kwanza.
Nawaza kiumbe mwenye huruma, mwenye upendo na ambaye anahitajika kupewa heshima sana hapa duniani, kwa sababu ukiangalia kiumbe chochote ambacho kipo duniani, si mwanaume si mwanamke, wote wametokea kwa mama.
Kwa nini umechukua sekunde? Kwa nini umechukua sekunde kujibu?
Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kuwa mwanamke. Kwa hiyo hivyo ndo vitu ambavyo naweza kuvizungumzia kuhusu mwanamke.
Umejibu kijanja sana Tommy Flavour, umejibu kijanja lakini tumeelewa itakuwa
Kwa nini umechukua sekunde? Kwa nini umechukua sekunde kujibu?
Na kajibu vizuri.
kajibu vizuri na kijanja, nimependa.
Au network ilitetereka kidogo hapo?
Basi tumeelewa why her.
He's a lover boy. Maswali mengi ya kizushi huwa wananiachia mimi. Lakini hili sio la kizushi. Una girlfriend?
Sure, ninaye.
Unaweza kutuambia ni nani kwa watu ambao hawamjui?
Kwa nini umechukua sekunde? Kwa nini umechukua sekunde kujibu?
Kwa nini imechukua sekunde?
Au network ilitetereka kidogo hapo?
Yeah, niko naye. Sijui nizungumzie vipi hiyo situation.
Official Lynn tunamfahamu. Beautiful girl, very beautiful girl. Kwanza tulikuwa tunajua leo unamleta jamani. Kwa nini hujaja naye lakini?
Do you find it challenging kuwa na mahusiano na mtu ambaye anafahamika, she's got a big following on Instagram, pia obviously she's also into music as well. Na of course ni mrembo, as Cynthia has said. Ni changamoto ipi sasa mnayoipata nyinyi katika mahusiano yenu? Na wewe kama mwanaume obviously unaweza ukajikuta kwenye situation where yani unaona kama kuna tishio fulani hivi, kuna masimba simba wengine wanakuwa na wanakaribia karibia. How do you control that? Au mmekuwa mnaweza kudeal nayo vipi? Na kwa hiyo na mna create vipi balance kwamba muweze kuishi maisha yenu na kujenga mahusiano yenu kama wapenzi outside of what you do for a living au kazi zenu?
Yeah.
Yani mnakuwa mna create vipi muda wa kuwa na mahusiano yenu, kuyajenga na kufocus on that?
Nachoweza kusema ni kwamba maisha yetu mimi na yeye tunavyoishi ni tunaangalia maisha yetu kati ya mimi na yeye, si katika kazi. Akiwa mitandaoni anakuwa official Lynn, lakini kwenye maisha ya kawaida mimi namfahamu kama Eri, na tumekuwa hivyo, yani kwamba hata mimi mwenyewe namuonesha who I am. Mimi ni Thomas. Kwa hiyo tuko hivyo, tunaishi hivyo, hakuna ubaya wote ambao umeshatokea mpaka sasa hivi, either kutokea nje au ndani yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo tunaishi tu vizuri, tunaheshimiana, tunapendana, that's it. Kwa hiyo hamna kitu kibaya chochote kutoka nje ambacho kimeleta matatizo au hata kama kimetokea lakini hakijaleta tatizo lolote kati yetu sisi. Yeah.
Wivu wivu hivi kwenye video hivi mnavyoshoot nini? Don't you feel intimidated akiwa na shoot? Kwa sababu nimeona video za Official Lynn na zako tumeziona. Unajua mnakuwa na wale mavixen ambao wana hizo haziletage utatanishi labda or something. Mimi nataka kuelewa kusema ukweli.
Zinaletaga utatanishi kwa sababu ana wivu sana, lakini
Ina maana wewe huna wivu au?
ni mtata kweli. Ni mtata sana.
Kila binadamu ana wivu.
Yeah, ni mtata sana lakini
Ina maana wewe huna wivu au yeye kakuzidi?
yeah, amenizidi kusema kweli.
Inaelekea basi wewe lover boy, si mchezo.
Yeah. Na najitahidi kuonesha upendo. Yeah, lakini hamna kitu chochote naweza kusema.
Okay. Official Lynn ni mrembo sana. Nilibahatika kumuona kabla hata hajapakwa makeup. Hauwi intimidated kwamba ni mrembo kiasi kile, labda kuna wanyama wanaweza Wakaninyakulia bebi wangu.
Sidhani kwa sababu kama nilivyosema mimi namfahamu Irene. Hata mimi pia naweza kunyakuliwa vile vile. Kwa hiyo
Moyo.
umeona?
Hiyo inaitwa kwa tick for tat.
Kwa hiyo hiyo naweza nikasema ni kati ya mimi na yeye tu, heshima tu iwepo pale. Kama ataweza kuniheshimu basi hawezi kufanya kitu kibaya nyuma yangu, na mimi kama namheshimu na nampenda basi siwezi kufanya kitu kibaya nyuma yake. Yeah.
Omukwano ni nyimbo yako mpya ambao umeshirikishana na Alikiba. Yeah. Nini maana Omukwano and what was the idea behind mpaka kutengeneza wimbo ule na ulivyompelekea Ali ile idea? Tupe scenario nzima mpaka kutengeneza hii hit song ambao mimi personally Mimaz is my favorite song. I really like it, ipo kwenye replay. What was the idea behind it, inspiration, na kwa nini Omukwano? Maana Omukwano ni nini? Mimi sijui. So yeah.
Omukwano maana yake ni penzi lako, na ni neno la Kiluganda kutoka Uganda. Kwa hiyo nilifikiria nikasema Bongo Flava watu wengi tunatoa kazi na nini, lakini kuna kazi zile ambazo akina Bushoke washai kuzifanya, akina dada zetu Lady Jaydee walishafanya, walikuwa wanachanganya nyimbo zao karibu lugha 4, lugha 5 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo nikasema si mbaya nikifanya wimbo ambao nimeweka lugha ya Kiganda, na mimi naamini wana Afrika Mashariki wote ni kitu kimoja, na pia vile vile katika kukuza bongo Kiganda. Yeah, kwa hiyo hiyo ndo maana yake kiujumla, penzi lako.
Idea in general mpaka ulipompelekea Alikiba mpaka kukubali kufanya the song, because ni mara chache sana unaona mtu ambaye yuko label mate au mwenye label akafanya nyimbo na msanii wao upcoming.
Yeah.
Kama mimi mpaka leo nadaiwa nyimbo na Vanessa, haijaitokea, lakini mwanangu umenipiku. So how was it the whole experience?
Omukwano nilifanya mimi before, nilifanya yote na nilifanya na beat, and then baadaye nilimpelekea Brother Ali nyumbani kwake, nikamsikilizisha atoe marekebisho kama kuna marekebisho, kama kuna lolote. Lakini cha kunishangaza, alitokea kuupenda wimbo na akasema wimbo mkali, mimi nataka niingie verse ya pili. Sikuamini, ilikuwa ni furaha sana kwangu na ilikuwa ni kitu cha kunishangaza kwa sababu sikutegemea kama Ali anaweza kasema kwamba anataka kufanya kazi na mimi kwa muda ule mfupi ambao tumefahamiana. Kwa hiyo ni hivyo, tukafanya mara ya kwanza, lakini baadaye kwa bahati mbaya data ya ile kazi ilipata matatizo kidogo. Kwa hiyo ikabidi tumtafute Moko, producer Moko. Kwa hiyo akatugongea beat kwa mara ya pili tena, tukarudia tena vocal, na namshukuru Brother Ali ya kuwa mzito kwenye kurudia, alinionyesha support kubwa na tulirudia tena mara pili, na ndio hiyo Omukwano sasa hivi. Yeah, tuna enjoy.
Mimi nakurudisha nyuma kidogo. Nakurudisha nyuma kidogo. Official Lynn, Irene. Ni msichana wa aina gani ndani ya nyumba? Ni yule wife material wanavyosema wenyewe? Does she cook? Does she cook? Anasafisha nyumba, anaosha vyombo au anamwachia dada wa kazi afanye?
Anajitahidi kupika, anajitahidi kufanya kazi za nyumbani, anajitahidi kwenye heshima. Yeah, nafikiri ni mwanamke mzuri wa kutulia naye. Yeah.
Safi.
Yeah.
Big up. Big up.
Asante.
Kwenye kuongelea hapo kwenye kupika
Hongera sana. Manake kupata mtu ni maarufu ambaye ana package almost like that, saa inginewe ni ngumu.
Nashukuru sana.
Siku yako ikoje especially sasa hivi kwenye hili janga kuu la corona, hamna shughuli nyingi za kufanya. Yaani Tommy Flavour anavyoamka asubuhi mpaka anapoenda kulala, shughuli zako zinakuwaje kuwaje hapo katikati?
Mimi nikiamka asubuhi naenda gym, napata breakfast and then labda mchana hapo kama na safari, kama kwenda studio, lakini sio studio hizi ambazo watu wengi wanaenda, inakuwa ni home sessions. Kwa hiyo kuna sehemu kwa rafiki yangu wanaendaga, tunafanya pale session. Baada ya hapo labda kama na safari nyingine, labda kwenda kumuona mtu mwingine, au kama ni kazi kuendelea kufuatilia mambo yangu mengine, then that's it. Lakini si mizunguko sana. Safari hii napenda sana kukaa sana nyumbani kutokana na hili janga la corona. Si vizuri mtu kuzunguka zunguka ovyo bila kuwa na kitu muhimu cha kufanya.
Una tattoo ngapi?
Mbili. Tatu mbili
Mbili ina maana ni
Au bado unaendelea
tu.
mbili kubwa au mbili ndogo?
kuchora?
Sijafikiria, lakini inaweza ikatokea, lakini si hazitokuwa nyingi sana, ni chache tu labda.
Okay.
Yeah.
Unadhani mziki unahitaji techniques au unahitaji yani unadhani mziki unahitaji techniques?
Yeah.
Okay.
Yeah. Unahitaji technique, unahitaji mahesabu, unahitaji like ubunifu,
Siku hizi kuna vitu vingi. Kuna vitu vingi kwenye mambo ya mziki, especially Tanzania. Unaamini talent inamfanya mtu awe mwanamuziki bora au kiki?
talent.
Kaka yetu yule hatusikii kabisa kama ni mtu wa makikikiki, so you know, I don't know, lakini labda sasa hivi new generation mambo mengi.
Kwa sababu
Bwana we.
Okay, talent kwa sababu mimi nachoamini mtu ukiwa na talent una safari ndefu sana kuliko mtu ambaye anafanya kiki, kwa sababu utafanya kiki lakini mwisho wa siku utakosa kitu cha kufanya. Sa utakuja kufanya labda kitu kibaya zaidi kikakupoteza kabisa katika nafasi ambayo ulikuwepo mara kwanza, au ukakosa hizo kiki zenyewe, watu wakashindwa tena kufuatilia kwa sababu labda walikuwa wanakupenda kwa sababu ya stori zako, labda ulikuwa unafanya hichi na hichi na kile, umeona. Kwa hiyo mimi nafikiri mziki ukisukuma mbele, hata kama wacha kiki kutafute, kiki zipo actually, kwa sababu msanii chochote anachokifanya ni kiki, atachokisema ni kiki. Kwa hiyo bora kiki kufate kuliko wewe uitengeneze. Ukitengeneza inakuwa sio kitu kizuri. Yeah.
Umeshawahi kufanya kiki kwa ajili ya kuboost mziki wako?
Hapana, sijawahi. Sijawahi na sitokuja kufanya.
Wewe Tommy ni kipenzi cha baba au mama? Na pia katika familia yenu mko watoto wangapi? Una kaka zako, una ndugu zako? Wewe ni mtoto wangapi katika familia kuolewa? Kabla hatujamaliza interview yetu, tumalize kidogo katika pande hizo.
Mimi katika familia naweza kusema ni kipenzi cha baba sana, kwa sababu nimeishi sana na baba muda mrefu. Kwa bahati mbaya mamangu alitangulia toka mwaka 2003, kwa hiyo asante sana, nashukuru sana.
Pole.
Kwa hiyo nimekuwa nikiishi kwa muda mrefu na mzazi wangu, I mean baba. So nimepata mapenzi mengi, mafunzo mengi, malezi mengi kutoka kwa baba. So naweza nikasema hivyo. Na katika familia yetu tuko watatu, mimi ni mtoto wa pili. Na
Umeshawahi kufikiria kupata mtoto?
yeah, nimeshawahi kufikiria, lakini nafikiri mbeleni kidogo, si sasa hivi.
Nilijua Cynthia.
Unadhani Lynn ndo
Hata kuoa pia. Nishafikiria.
Yani at all.
Nishafikiria.
atakamilisha malengo yako?
Sijajua kusema kweli. Yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Of course sisi ni binadamu. Akijuae mtu kipo ndani yake, I mean kipo moyoni mwake. Kwa hiyo vitu vingine tunajitahidi kibinadamu kwa nafasi zetu, lakini vitu vingine tunamwachia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuizungumzia kesho yangu ni sawasawa na kuzungumzia mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Nafikiri wacha tumwachie Mwenyezi Mungu. Yeah.
Okay, tuseme sasa hivi baada ya interview
Yeah.
She the lucky one.
ukaambiwa haya mwende
She the lucky one.
Ndio.
mkafunge ndoa, will you marry her? Tuachilie mbali na mapenzi ya Mungu na kesho kuamka na mwakani, tuongelee sasa hivi baada ya hii interview. Ukiondoka hapo ukafuata ukaambia haya sisi tunawaozesha, utakubali? Yani ni mtu ambaye unaweza ukasema yeah, okay, sure, I can start a life with her.
She the lucky one.
Of course ni wakati wake jamani.
She the lucky one.
Waya! Hatari sana. So baada ya Omukwano tutegemee project gani kutoka kwa Tommy Flavour and what not, kutoka 2020 hii na pandemic inayotokea? Ni vitu gani ambavyo umewaandalia mashabiki zako na vitu kadhaa?
Kwanza na niko mbioni kwa kutoa EP, kwa hiyo wawe tayari mashabiki zangu wategemee EP na itakuwa na videos zote. Yeah, na EP bado siko rasmi kuitamka jina lake kwa sababu ya masuala ya uongozi, lakini yeah, ipo tayari na video zote zipo tayari na tutawaambia rasmi soon, very soon management itasema ni siku gani rasmi EP hiyo
Ina nyimbo ngapi?
kama tano hivi. Tano kwa sasa hivi, tano, lakini tuna mpango wa kuongeza.
Can't wait. I can't wait. I can't wait.
Yeah. Asante sana.
Wow, me too. I'm like 5 videos? What? Ulitumia muda gani kushoot hizo video?
Video nilishaanza kushuti toka nyuma kwa sababu kabla hata sijasainiwa nafikiri Kings Music. Tulikuwa tushaanza kushuti videos na hata kipindi kile nafikiri nimetambulishwa, niliperform Mukwano. Kwa hiyo kipindi kile Mukwano tayari ilikuwa ishashutiwa video.
Kwa kumalizia, ungependa kuambia nini mashabiki zako?
Kwanza nawashukuru sana kwa support yao walionipatia. Hii ndo kazi ya kwanza naweza kusema nipo ndani ya Kings Music ambayo nimemshirikisha Alikiba wa Mukwano, lakini wameonyesha support kubwa sana na kazi inazidi kufanya vizuri siku hadi siku ndani na nje ya Tanzania. Hayo yote ni mapenzi yao mashabiki. Kwa hiyo nawashukuru sana na naomba waendelee kunisupport. Wanaweza kunitafuta katika mitandao ya kijamii, natumia Tommy Flavour, Instagram, Twitter Tommy Flavour, Facebook Tommy Flavour, na pia YouTube account yangu Tommy Flavour, wakasubscribe pale kwa ajili ya projekti zangu ambazo zinafuata mbele. Yeah. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa support yao, Mungu awabariki sana. Na media zote, asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Mimi hapa ni Anita Mwiru.
Nice.
Asante sana Tommy Flavour kwa kuungana nasi. Naomba niwatakie watazamaji wetu usiku mwema. Good night.
Nashukuru sana.
Yeah.
Mungu awabariki sana.
Shukuru sana Tommy Flavour kwa kuungana nasi siku ya leo, and I think we wish you all, all, all the best kwa kweli. Next time umhamasishe wifi yetu na yeye aje kwenye Trend Show jamani kidogo. Hatari sana.
Piga dab.
I'm sure kila mtu atakuwa ame enjoy interview ya Tommy Flavour kama nilivyo enjoy mimi. Of course kumuuliza maswali mengi mengi ya Official Lynn, of course, the beautiful Official Lynn. Of course, until next time, it's me, Cynthia Masasi Mzirai.